Jina kamili naitwa Hadija Mabruk Hassan, ni afisa sheria Tume ya Utangazaji Zanzibar. Tume ya Utangazaji Zanzibar, kwanza napenda watu waifahamu, ni taasisi ya serikali ambayo inasimamiwa chini ya sheria namba 7 mwaka 1997. Majukumu yetu ya msingi ni kutoa leseni za utangazaji, kugawa mawimbi ya utangazaji, kulinda mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari usiharibiwe kwa vituo hivi vya utangazaji. Tume ya Utangazaji Zanzibar ina utaratibu wa mara kwa mara kufanya ukaguzi wa vituo hivi vya utangazaji, na sasa hivi tuko katika ziara maalum ya kuvitembelea na kuvikagua vituo vyote vya utangazaji nchini. Katika kutembelea vituo vyetu vya utangazaji tumetembelea Wasafi FM, tumetembelea Bahari FM, tumetembelea Habari FM na Coconut FM. Katika ziara zetu, jambo la msingi ambalo tunasisitiza kwa vituo vyetu vya utangazaji, kwanza kufuata taratibu za kisheria. Vituo vya utangazaji wajue kama kuna sheria ya Tume ya Utangazaji Zanzibar, sheria namba 7 ya mwaka 1997 ambayo ndiyo inasimamia vituo vya utangazaji pamoja na kutoa leseni za utangazaji. Kufuata miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na tume. Lakini tunasisitiza swala la maadili, maadili ya utangazaji. Tunajua kila fani ina maadili yake. Katika utangazaji kuna maadili yake, lakini hata hivyo tunasisitiza kulinda mila na utamaduni wa Mzanzibari usiharibiwe na maudhui ya utangazaji. Katika swala la matumizi ya lugha ya Kiswahili, hapo ndugu mtangazaji, tunasisitiza zaidi kwa sababu redio zetu zinasikilizwa na wasikilizaji wengi, walio wengi ni tunajua Zanzibar ni wanatumia lugha ya Kiswahili. Hata kwa wale wageni ambao wanajifunza lugha ya Kiswahili tunapenda wasikie misamiati ile sahihi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunasisitiza watangazaji kutumia lugha sahihi ya Kiswahili, wasichanganye, tunasema wanachanganya ile Kiswanglish. Panapo uwezekano wa kuzungumza Kiswahili fasaha kikaeleweka, basi tuelewe, tuzungumze kwa kutumia Kiswahili fasaha ili watu wakielewe. Na zile redio za jamii ambazo wao wana lugha zao za kijamii, basi tunapendelea katika redio za jamii pia watumie lugha zile za lahaja ambazo lahaja za Kimakunduchi na lahaja nyingine, ili jamii yao wapate kuzifahamu. Lakini hasa na lugha sahihi izungumzwe hususan katika masuala ya taarifa habari na masuala mengine, michezo, ili watu waielewe zaidi, kwa sababu kuna watu wanajifunza Kiswahili na wanataka kufahamu Kiswahili sanifu na vizuri. Tunasisitiza kila mtoa huduma za utangazaji basi aelewe lugha sahihi ya Kiswahili, aelewe misamiati. Kama kuna misamiati mipya basi ajiupdate, aitumie katika vyombo vya utangazaji.
Redio yetu ya SUZA ina campus tofauti tofauti. Kuna campus iko Mbweni, kuna campus iko Tunguu, kuna campus iko Chwaka, kuna campus iko Kizimbani, na hizi nyingine ziko nje ya mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo hatuna ruhusa ya kuwafikia hata wale ambao wako katika campus yetu. Kuna campus nyingine iko Pemba. Kwa hiyo kama tungepata hii coverage ya kuwafikia hawa, kwa hiyo hata kama unarusha kipindi ambacho kinawahusu wale, mtu akiwa ofisini kule katika ile campus anasikiliza kwamba wanafunzi wetu tuliwafundisha kilimo kuhusiana, wanafunzi wa kilimo tuliwafundisha jambo fulani, tunasikiliza wakiwa kwenye redio wanasema kile ambacho walifundishwa kuhusiana na kilimo. Je, walikielewa vizuri? Wanauelimisha umma vizuri kulingana na tulichowafundisha? Kwenda kwa afadhali. Je, kule Chwaka kule masuala ya fedha na nini, watakavyoelimisha umma wetu wa Kizanzibari kupitia hii Habari FM na kwa afadhali wakiwasikiliza.
Kwa sababu tayari washatuonesha njia na sisi tunafanya nini? Tunapata moyo na ari ya kazi. Lakini pia kimaendeleo, kwa ofisi yetu kama mnavyoiona hali yake ni ngumu sana sana. Wamepita watu wengi, viongozi wengi. Maana mimi nina miaka mingi sasa hivi, na miaka karibu 8 hapa nipo. Lakini hakukuwa na maendeleo, hakukuwa na maendeleo kabisa. Swala ambalo mbeki akija hapa akituambia kesho tunakuja kujenga jengo, mimi kila wakati namwambia bosi mpaka nione nyundo inagongwa. Kwa kitu ambacho ni unexpect. Lakini kwa sasa tunashukuru Maanake hawajaja tu kuvunja, lakini yote yanatakiwa kufanyika yashafanyika, ni bado kutekelezwa tu. Kwa hiyo tunashukuru, maana tunategemea katika kipindi hiki mpaka kufikia Februari tayari tutakuwa tumepata hili jengo likiwa jipya na ambayo tutakuwa lina hadhi ya chama chetu, na hilo ndio kubwa kuliko lolote, kwa sababu tunafanya kazi, vifaa pia ni vichache, hatuna ufupi, hatuna vifaa. Lakini pia swala la vifaa limeshakuwa tayari, yani hatuwezi kuletewa kwa sababu hakuja, tunaviweka wapi? Inaangalia jengo letu, vifaa pia tayari ameshafanyia nini, kwamba tunavipata wakati wote, na tayari ambaye anatupa kashasema kwamba anasubiri jengo tuletee. Kwa hiyo tuseme hayo ni maendeleo makubwa.
Kwa kweli changamoto nyingi, lakini redio Zanzibar ni ngumu kiukweli kuziendesha, lakini sisi tunapigana hivyo hivyo, kwa sababu sana redio bila matangazo haiendi. Lazima mjue kuwa bila matangazo redio haiendi, na matangazo siku hizi mitandao imezidi, ile ukweli. Mtu hata tangazo lake anaona bora apeleke kwenye
Instagram.
Kuliko kukuleta. Zamani alhamdulillah tulikuwa na matangazo Tigo, Voda nini, lakini hapa ukitizama mpaka sasa hivi tunakwenda na NMB tu. Hali imekuwa ngumu, na bila hivyo ndo sasa hivi tunahangaika si tupate kusikika japo Dar es Salaam. Maana ukitoa hapa matangazo mtu hapa wengi kwanza wafanya biashara Unguja, mtu akuletee tangazo. Japo ukiona matajiri wengi wapo hapa, lakini ukienda kumwambia nini tangazo, anakwambia uniletee hapa kodi ndo zitazidi kuwa kubwa kwangu mimi. Bado Zanzibar hatukuamka, biashara yako itangazayo ndo itokayo. Ile ukweli hasa Zanzibar ni pagumu sana.
Kwa sasa hivi nataka niwaambie kitu kimoja, wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa na wadogo wadogo, kwanza wakumbuke Wasafi Media kupitia TV na radio na digital zote za mitandao ya kijamii, digital platform, ni kwamba hii redio ni ya kwao, na ndio maana slogan yetu inasema hii ni ya kwetu sote, haibagui mtu. Kwa hiyo wanakaribishwa, watoe ule uoga. Wajua, mimi kabla sijaja Wasafi nimefanya vitu vingine vya Zanzibar. Reti ni ziko chini, zile reti ziko chini sana. Kwa hiyo watu wakajenga maudhui yale yale kwamba nitapokwenda Wasafi kufanya kazi, kufanya tangazo langu, nitakutana labda na mamilioni ya pesa, labda kitu fulani. Sio kweli. Kwa Zanzibar, Wasafi FM pamoja na Wasafi TV ina bei yake ya kuendana na mazingira ya Zanzibar, wala wasiogope, waje watangaze biashara zao, tunawakaribisha. Na msimu huu wa kuelekea sikukuu pamoja na kufunga mwaka, umenifahamu, waje wasiogope, kwa sababu mtu anaweza akaja akwambia bwana, mimi baada ya kuongea naye na kumpa utaratibu, anakwambia mimi nilikuwa najua labda nitakiwa nitoe pesa fulani. Naambia hapana, wasiogope jina la Wasafi na brand yake ilivyo. Si ni kawaida, sisi ni hii ni ya kwetu sote, hii radio wala asiogope. Kwa hiyo nawaruhusu sasa hivi, kwa yote ambaye anaangalia sasa hivi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, wafanyabiashara wakubwa waje ofisini kwetu kuanzia saa 2 asubuhi, tuko wazi. Waje walete biashara zao tuwatangazie hapa, wasiogope. Hiyo ndio imekuwa uoga mkubwa sana kwa nawaruhusu sasa hivi kwamba waje. Reti iko tofauti, Dar es Salaam kuna reti yake na Zanzibar kuna reti yake, na nawaambie kwamba sasa hivi Zanzibar kumetolewa ofa kubwa.